Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi niseme kwamba ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya sheria ndogo, na wakati kamati zinapangwa, watu tuliopangwa sheria ndogo tulionekana kama vile watoto yatima, kwa sababu inaonekana kama kuna madaraja ya kamati. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Spika anayepanga kamati kwamba nimepata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana na ninamshukuru sana, na kama Mungu atajalia niendelee kupanga kamati hii milele na milele. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza wabunge hapa. La kwanza ambalo ni muhimu kwa serikali na taasisi na vyombo mbalimbali kujua, kwa mujibu wa katiba, na nataka nirudie ili lieleweke, Bunge ndio lina jukumu la kutunga sheria kwa mujibu wa ibara ya 64 ya katiba, Bunge. Lakini kwa sababu bunge tunakutana mara kadhaa kwa mwaka, mara nne, kwa sababu bunge tuna majukumu mengine mengi zaidi ya kutunga sheria, ndio maana ibara ya 97(5) ya katiba tumefanya delegation kwa mamlaka mbalimbali kutunga sheria ndogo. Sasa ni muhimu mawaziri wetu, ni muhimu halmashauri zetu, ni muhimu mahakama zetu kupitia Chief Justice zifahamu kwamba kazi hii tumeishusha, lakini vile vile kupitia kamati hii ndogo, baada ya hizo sheria ndogo kuwa gazetted, tuna wajibu wa kuja kuziangalia. Kama zimeenda kinyume, tuna wajibu na haki ya kuzirekebisha. Na waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana mkaelewa kwamba sheria hizi ndogo zinapuuzwa kwa sababu ya jina lake, sheria ndogo. Lakini sheria hizi ndogo ndio zinagusa maisha ya wananchi wetu mmoja mmoja kule chini kila siku. Kwa kama kuna kanuni, kama kuna bylaw, kama kuna miongozo, kama kuna kanuni za mahakama, kama kuna amri, kama kuna taarifa, kama kuna tangazo maalum lolote lile linalohusu Watanzania, wawekezaji, taasisi mbalimbali, hizo zote ni sheria ndogo. Maana watu walikuwa wanasema, oh, naenda kutunga sheria za mbuzi sijui na ng'ombe sijui. Hapana. Ndio maana ningependa hicho kitu kinachoitwa semina hata wabunge wapewe, kwa sababu kazi tunayofanya hapa tunafanya nusu, alafu ile nusu nyingine wanaenda kufanya watu wengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza mwenyekiti hapa, mwenyekiti wetu wa kamati, kwamba kuna tatizo la mawaziri wakipewa dhamana ya kwenda kutengeneza sheria ndogo, wanatengeneza sheria ndogo ambazo zinakinzana na sheria mama. Juzi nimeshtuka sana wakati kamati ya katiba na sheria ilipoleta swala la kuanzishwa mahakama mobile courts, waziri akalazimika kuliondoa kwa sababu kamati ilikuwa haiungi mkono. Waziri anakuja anasema kwamba eti kifungu cha 4 cha Jala na kifungu cha 10 cha Magistrate Courts Act kinampa mamlaka jaji mkuu kuunda mahakama, jambo ambalo ni la uongo. Kifungu cha 4 cha Jala, kama ambavyo nimesema, jaji mkuu ana uwezo wa kutengeneza rules za kuendeza jinsi mahakama zinavyotakiwa ziendeshwe, lakini sio kuunda chombo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia Magistrate Court Act, nimepitia Jala, nimepitia sheria tafsiri inayotoa tafsiri ya magistrate. Hakuna popote ambapo jaji mkuu amepewa ruhusa ya kuunda mahakama zingine, lakini ana uwezo wa kusema hii mahakama ya wilaya ikajisogeze iende sehemu fulani ambayo haina mahakama ya wilaya ili wananchi wasogezee huduma.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira kama haya tukahoji hizi bilioni 48 mmezitumia mkanunua haya mabasi kwa ajili ya mobile court, kwa ajili ya special court, zinaenda kufanya nini? Tunajibiwa eti jaji mkuu anaweza kuunda mahakama mpya. Sasa vitu kama hivi vinatisha na vinaogopesha. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza Mheshimiwa Aida hapa, sheria ndogo za BASATA. Mwenyekiti wangu wa kamati, yani ingekuwa ni amri yangu, azimio hili la leo liseme kanuni hizi zisiende kutekelezwa mpaka waziri alete marekebisho mengine. Kanuni hizi zinaua wasanii wetu. Kanuni hizi, mwenyekiti, hazijengi wasanii wetu. Kwa mfano, naomba nikisome kifungu cha 64 na wabunge mnisikilize. Inasema makosa na adhabu. Haya makosa yote ninayosoma hapa ndo msanii anaweza akatozwa yote, sio moja moja. Moja, msajiliwa wa baraza au mtu yoyote atakayebainika kuvunja au kukiuka masharti ya kifungu chochote cha kanuni hizi atakuwa anafanya kosa na atachukuliwa hatua zifuatazo. Moja, atatozwa faini ya papo kwa papo isiyopungua shilingi milioni 1. Mbili, kufungiwa kazi husika na kutozwa faini ya papo kwa papo isiyopungua shilingi milioni 3. Tatu, kufutiwa usajili. Nne, kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Tano, kuzuiwa kujishughulisha na kazi za sanaa maisha kwa kubainika kulingana na ukubwa wa kosa. Saba, kutozwa faini na adhabu yote stahiki kwa wakati wa utendaji wa kosa husika. Nane, kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Tisa, kuzuiwa kujishughulisha na kazi za sanaa maisha kwa kubainika kulingana na ukubwa wa kosa. Subsection 2 inasema adhabu zilizotajwa hapo juu katika kanuni ya 64(1) zinaweza kutolewa moja moja au kwa pamoja kulingana na uzito wa kosa. Hem, fikiria zilizopungua milioni 1, zilizopungua milioni 2, zilizopungua milioni 3. Ukiangalia sheria iliyoanzisha BASATA hapa inawapa majukumu mengi ya kuweza kutafutia wasanii masoko, kuweza kuwajenga wasanii, kuweza kuwapa mafunzo. Hawatengenezi kanuni hizi, ila umeona wasanii wawili watatu maskini wa Mungu wametoka, wanataka kuminya, wanataka ku... Mheshimiwa, ninaomba nisisitize, mwenyekiti wetu ukija kuwaenda, mnamshukuru Mheshimiwa Mwakyembe alikuja akawa na busara ya hali ya juu, akasema kamati, ninaomba hii kitu niondoke nayo nikairudie upya niangalie. Ni busara ya hali ya juu. Na kwa sababu ya busara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio letu pamoja na mambo mengine lielekeze hizi kanuni batili zisitumike mpaka pale ambapo zitaletwa mpya, kamati ijiridhishe kwamba imeendana na hizi sheria.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.